Kwenye mkutano wetu ambao kikubwa ni kuhusiana na mchezo wa ngao ya jamii Nyumba ni Choo, mchezo ambao utachezwa kesho kuanzia saa 1 za jioni. Jana tulikuwa na wasemaji kutoka katika klabu mbili za Azam pamoja na Simba Sports Club, na leo tupo na makocha kutoka katika timu hizo kuelekea katika mchezo huo. Maanake ni kwamba leo tunazungumza kiufundi zaidi kuelekea katika mchezo husika, mchezo ambao ni kiashiria cha ufunguzi wa ligi kuu kwa msimu wa 2019 2020. Kwa hivyo tunaye kocha kutoka Azam FC, kocha Idi Cheche, lakini pia tunaye kocha kutoka klabu ya Simba ambao watatueleza kiufundi sasa kile ambacho wamekiandaa kuelekea katika mchezo husika.
Jambo la kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tuko salama mpaka hivi sasa na maandalizi yanakwenda vizuri tu kwa sababu tulikuwa katika pre-season. Tumefanya pre-season yetu nzuri tu South Africa na tumefanya mechi nzuri, karibu mechi 4 tulifanya vizuri. Kwa hiyo tumerudi nyumbani, tumecheza moja ya mechi nzuri vile vile katika ufunguzi wetu wa Simba Day. Tumecheza vizuri, tumekwenda kucheza mashindano ya CAF. Nafikiri hatukuwa vibaya, tumefanya vizuri kidogo kule South Africa, kule wapi Mozambiki. Kwa hiyo tumerudi nyumbani, tunakuja kucheza sasa kufungua msimu kwa kucheza ile kombe la ngao ya jamii. Kwa hiyo ni kombe kubwa kabisa ambalo mwaka jana sisi naamini tulilichukua. Kwa hiyo na huu mchezo tumejiandaa kwa kesho tena kulichukua ile kombe. Ila tu tunakabiliwa na majeruhi wapo kama watatu, Ibrahim Ajibu na Aishi Manula pamoja na Da Silva, lakini waliobaki wote wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Tumepata mashindano kidogo ya CECAFA, imejaribu kuwajenga vijana wetu kwa sababu tuna maingizo mapya na vijana tumepandisha, lakini wamepata mazoezi ya kutosha, na mambo mengine ya kiufundi hatuwezi kusema hadharani hapa kwa sababu ni mambo confidential, itaonekana kwa matendo uwanjani. Umuhimu wa mchezo wa kesho unajulikana na mchezo unaokuja unajulikana, lakini kutokea gap ya mchezo wa kesho mpaka mechi hiyo ni sehemu moja ya mchezaji kupata maandalizi mazuri, kwa sababu hatuwezi kusema tutaweka kikosi tuangalie mechi inayokuja. Mechi iliyokuwepo ya kwanza ni ile iliyokuwa mbele yetu, na inampa mchezaji mazoezi ya kwenda nini atafanya katika mchezo huo unaofuatia wa Ethiopia.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.